Kwamba katika kipindi hiki cha ujenzi wa uchumi wa viwanda, swala la teknolojia linasisitizwa sana, kwa sababu teknolojia hurahisisha mambo mbalimbali, lakini vile vile hupunguza gharama zisizo za lazima. Hata sisi wenyewe pamoja na kwamba tunaweza tukasafiri kutoka kwenye hiyo mikoa na kuja mahali kama hapa Dodoma, lakini bado unaweza kuona kwamba hata kusafiri nako ni shida na ni changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunapopata huduma kama hii inatuwezesha mambo mengi, ikiwemo hata kuepuka ajali zisizo za lazima. Kwa hiyo sisi tunazidi kutoa pongezi sana kwenu kwa kazi hii kubwa ambayo mnaifanya. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ndugu Charles Mwijage Mbunge, kwa kuridhia sisi tuanze mikutano yetu wakati akisubiri siku yake atakapokuja rasmi, kwa sababu tunategemea jukwaa hili litakuwa ni jukwaa rasmi na atalizindua yeye mwenyewe. Lakini kwa sasa tunaanza na mikutano kwa sababu bora uanze wakati mambo mengine yakiwa yanaandaliwa. Na vile vile niwashukuru sana wadau ambao mmetoka katika mikoa mbalimbali ambao mmeridhia na mkaja kujumuika katika kikao hiki cha kazi au mkutano huu katika siku hii ya kwanza, kwa sababu pengine wengine wanaweza kusema hivi ni kweli kitatokea, lakini leo kimetokea. Binafsi nilikuwa nahuzunika sana kwa sisi kushindwa kutumia huduma kama hii, kwa sababu nilijifunza kujua kwamba kuna huduma kama hii nikiwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, ambapo tulijaribisha tukafunga hizo mashine tukaandaa na kumbi, lakini toka kipindi hicho nikawa sijui kama ilikuwa inaendelea vipi, lakini kwa sababu nilifahamu hii huduma ipo, basi tukasema ni vema tuanze kuitumia. Kwa hiyo kwa sisi wizara yetu tunaona kwamba kwa kupitia huduma hii itatuwezesha sasa kushirikiana vizuri na wenzetu ambao wako kwenye mikoa na wilaya, badala ya kukaa kusubiria nani atasema nini, tukiagiza labda kutenga maeneo, taarifa zake tunazipata vipi? Sasa hivi tena kwa shukurani kubwa Mheshimiwa Jafo ameagiza na kuhamasisha ujenzi wa viwanda. Tunapata vipi wote kwa pamoja uelewa wa viwanda na viwanda gani tunavitarajia na kwa namna gani tunatekeleza. Kwa hiyo hilo ndio swala la msingi.